KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sababu habari njema ni kwamba moja ya ajenda za serikali sasa hivi ni kupambania swala lipi? Kuna watu wakawa wanajibu wanajua. Msio wakali jamani. Najua kama mnanisikiliza. Ndio. Wanaenda kuangalia swala zima la maadili. Ndio ajenda kuu ya serikali hivi sasa, kuangalia swala zima la maadili. Na habari njema ni kwamba wasanii ambao wanaonekana walikuwa wanayalinda na kutetea maslahi mapana ya maadili ni wachonga barabara ambao ni nyinyi. Makofi kwenu. Kwamba mtu ana uwezo wa kutoka na kibao ambacho kina message, aka convey message ambayo iko positive kuhusiana na yeye na jamii yake na kila kitu, na bado ikawa hit tena ambayo imeenda viral. Mfano wa Feruzi, au Daz Nundaz wenyewe na Kamanda na vitu kama hivyo, kwa mfano huo. Umeelewa? Ni kitu ambacho saizi hakiwezekani. Saizi ukiwekea ujumbe watu wanakuambia hapana, hatuelewi hivi vitu. Wakati hivi vitu vyote ni trend. Mtu anaweza akatengeneza tu kwamba saizi twende huku. Na kwa sisi ambao ni wasanii wa hip hop ambao tushakupitia kuwa katika hizo record labels, tushakutana na vitu ambavyo unakuta label inakwambia imba ngoma ya mapenzi. Mimi ni mmoja kati ya wabishi ambaye niliweka kuwakatalia kwamba mimi naamini wasikilizaji hawajui wanachotaka kukisikia mpaka wasogezewe masikioni. Yaani huwezi kunipangia kwamba sasa hizi watu wanataka kusikia love song. Vivyo hivyo ninaamini hawa wasikilizaji wanaweza kupewa ngoma zenye ujumbe na wakazipokea. Kwa hiyo jiandaeni, serikali ina mpango mkubwa na nyinyi wachonga, tunaita wachonga sasa hizi, lakini baadaye mtafahamika kama wachonga barabara. Ina mpango mkubwa na nyinyi wa kuwatumia, sio tu kwenda kuburudisha, pia kwenda kuwaelimisha jamii na wasanii wengine waliopo hivi sasa namna sahihi ya kufanya sanaa yenye mlengo chanya na mazingira na jamii kwa ujumla. Bongo Flava imekuwa zaidi ya burudani, imekuwa ajira, biashara, utamaduni na daraja la kuipeleka Tanzania kimataifa. Leo tunaposherehekea miaka 30 ya Bongo Flava, tunasherehekea safari ya muziki uliotoka Bongoland kwa maana ya Tanzania, sio Bongo Dar es Salaam, Bongoland kwa maana ya Tanzania, na kuwa nembo ya taifa letu. Hiyo ndio Bongo Flava yetu. Yangu ni machache kwa leo, tutafafanulia zaidi baadaye, lakini kwa sasa nimkaribishe
Ramani wachonga barabara wa Bongo Flava wakikusikiliza na kuappreciate kile ambacho umekionyesha.
Kitu ambacho naweza kuahidi tu kaka zangu, kwanza nilikuwa naomba hata niwashukuru, asanteni sana kaka zangu wakubwa.
Mula, haya mapozi ya Ustaz Juma na Msoma hayo sio kweli.
Hapana, hapana kaka zangu nashukuru.
Nyanyuka tafadhali. Mula, nyanyuka.
Ndio.
Mapozi hayo karibu kwa Ustaz Juma na Msoma, sio hapa. Simama hapa. Acha mambo ya kuongea nao hapa.
Yeah.
Umemaliza?
Kaka zangu nashukuru kwa maana nisingekuwa mimi bila nyinyi. Nimekuwa nikiwasikiliza muda mrefu toka niko shule ya msingi, kwa sababu kaka yangu pia ambaye ni mkubwa kwangu aliwasikiliza nyinyi. Kwa hiyo kupitia yeye nikawa nafuatilia kazi zenu, nikapenda muziki sana na nikafuatilia zaidi mpaka nimekuwa mimi, kwa sababu ina maana nyinyi baba zangu ndio mmenizaa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana na waahidi tu kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu azidishie pale mlipojitoa, kwa sababu si kila mtu anaweza kupoteza muda wake kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu akabariki zaidi.
Asante. Asante, asante sana Mula. Jamani, huyu anaitwa Mula, makofi kwake tafadhali. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Asante sana sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.